Na wakazi wa eneo la Ganda, Malindi wanaishi kwa hofu ya kufurushwa baada ya kudaiwa kupokea vitisho vya kufurushwa kutoka kwenye ardhi hiyo. Wakazi hao ambao wanaishi kwenye ardhi inayozingirwa na utata kwa zaidi ya miaka 30 wanasema wamepokea ilani kadhaa ya kuhama, lakini wameapa kutohama. Wanadai mtu anayedaiwa kumiliki ardhi hiyo anatumia mahakama kuwahangaisha.
Wazina wana nini?
Kwenda hivi mwenye hii fence tayari.
Huyu bwana hajatokea hata siku moja kukaa na sisi kutuambia maneno yale ambayo ataka kutuambia sisi, hajakaa na sisi. Sasa nasikitika ni kwamba atupeleka mashtaka ya huko, yule mwenye kushtakiwa si yule mwenye kuambiwa akakataa. Na ikiwa hatujaambiwa kitu tutakataa nini? Kwa hicho kitu ambacho nakusikitisha kwamba yeye anatumia pesa zaidi kuliko utu, anatumia kitu kuliko utu.
Majumba tunayo ya kitambo na kitambo. Kama mimi hata naitwa mama mkubwa, niko hapa naishi miaka yote, lakini huyu mtoto watusumbua sisi hapa, mjukuu atusumbua sisi hapa, manake antuwekea fensi ambayo hata hatuijui, kwenye bikoni mbali, kwenye fensi mbali. Na ukisema nao kwanza, mwenye kushtakiwa si aitwe kotini? Sisi hatujaitwa kotini hata mara moja.
Pale kuna ardhi za wenyewe kweli, kuna ardhi pale ambazo ni za absentee landlords, kuna nyingine ni ardhi za ukoo bonus na hizo zingine. But nachoelewa ni kwamba kesi nyingi sana za ardhi Ganda sasa ziko kotini. Msaada naweza kupeana mimi ni kwamba tukijua kwa zile orders ziko na ni za halali, tutaenda kwa koti ya pili. Leo tunataka kwanza tujue kama kesi inaendelea, orders zilitoka wapi? Kwa sababu wale wananchi waliniambia jana kesi inaendelea. So mimi nangoja wakili wao atueleze kukoje.
Tusalie na masuala ya